Wameshakutana sasa. Dunia ikiona picha sasa, wameshakutana sasa, Mbarikiwa na mzee Magembe wameshakutana sasa. Lakini naamini ni baraka kubwa. Asante sana. Baraka kubwa.
Twende mbele kwa jina lake, hataje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele. Naenda mbele kwa jina lake, hataje Mwokozi yule, atanikaribisha kwake, nitawale naye milele. Haleluya, twende mbele, hata aje Mwokozi, atatukaribisha kwake, tutawale katika hali zozote, twende mbele, twende mbele katika ukubwa wote, hata aje atatukaribisha, tutawale, oh, tuonane, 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 oh, tuonane, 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 haleluya.
Nyingi na kwa namna nyingi. Kasema na dunia kwa vinywa vya manabii wako watakatifu, na ikakupendeza ufanye kazi kupitia wanadamu.
Ndio.
Ndiyo maana kila ulipotaka kufanya jambo kubwa ulimwandaa mtu
Ndio.
na akasimama kwa niaba yako.
Ndio.
Bwana Yesu, nasimama mbele zako kukushukuru sana kwa ajili ya wito uliomwita Mbarikiwa Mwakipesile.
Naam.
Sio wengi wanaoweza kusimama hadharani na kusema hapana, twende huku.
Amen.
Neema hiyo umempa kijana huyu. Ni hiyo mara moja tu walipopita tena kwa upendo wakatuona, lakini kwa muda wote amebeba mzigo kwa ajili ya utumishi huu uliotupa.
Ndio. Ndio.
Ukambariki kwa jambo hilo na kuwazidishia. Linde baba pamoja na nyumba yake, mlinde Bwana Yesu.
Mm. Ndio.
Ninatambua ya kwamba wewe ukiwepo, haijalishi ni vita vya namna gani vitasimama, lakini ushindi ni lazima. Kwa sababu hiyo, naomba ulinzi wa ziada kutoka mbinguni kila mahali wanapokuwa, ukalilinde kanisa, ukalitunze kanisa, wakumbatie wote kwa neema yako, na yale yanayohitaji solutions, Bwana Yesu katoe majibu, katoe solutions Bwana, maana wewe ni Bwana. Tuko.
Siku za mwisho uko karibu sana Yesu kuja kulichukua kanisa, na kanisa unalotaka kuja kulichukua ni lile kanisa takatifu sana lililo safi ambalo kwa damu yako umelisafisha. Tusaidie basi Mungu kwa ajili ya kuliandaa kanisa hilo ambalo Bwana unatamani kuliona unapokuja ili kulichukua. Bwana Yesu, ajalie neema hapo Mbeya kwa ajili ya kazi hiyo kubwa ya kuliandaa kanisa lako, na popote watakapokanyaga Bwana ukawape mateka, maana wewe ni Bwana.
Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa kweli. Hapa ni mahali ambapo Sulemani alisema utaliweka jina lako, nami Mungu nakuomba kama Sulemani alivyoomba kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watakuja hapa, watapiga magoti hapa, kwao kuna tauni, kwao kuna njaa na namna yoyote ya ugonjwa, vita, tauni, uchungu wa aina yoyote, wakija hapa ukawasikie Mungu. Lakini pia mtumwa wako aombapo kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wako, aombapo kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya kanisa lako, e Mungu uliye kweli, kamsikie, kamtakabari, kapokee sala zake na maombi yake, uone uzee wake, uone moyo wake, ona kujitoa kwake. Mungu uliye kweli, kwa rehema tu na pendo tu, ninakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Moyo wangu unasikia furaha, moyo wangu unasikia kuchangamka. Naona Mungu wa rehema liko jambo la milele katika nyumba hii, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mwenye nguvu, mwenye neema, huruma yako na pendo lako likawe dhahiri sana ndani ya nyumba hii. Wote wanaojihusisha hapa kwa namna yoyote, wote wanaojitoa hapa kwa namna yoyote, wote wanaolitaja jina lako hapa kwa namna yoyote, naomba Mungu rehema na neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, na wabariki wajenzi, na wabariki watu wote wanaojitoa kwa namna yoyote, na wabariki watu wote wanaoingia ndani ya nyumba hii kwa kusudi la kutafuta uso wako. Roho Mtakatifu, naomba ukawabariki, naomba neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru, amen.
Amen.
Say.